Mwanaeli rafiki yangu. Yaani babangu mimi amefight vya kutosha. Mpaka amefika stage ananiambia anataka aniozeshe.
Akuozeshe?
Mm.
Hivi Mwantumu rafiki yangu, hilo swala umeliafiki kabisa?
Mwanaeli, mimi sijaafiki chochote. Ningekuwa nataka kuafiki, ningeafiki huko kwetu. Nia ya kuja hapa ni mimi kutaka ushauri kutoka kwako.
Sasa sikia nikwambie Mwantumu rafiki yangu, unaonaje ukamfuata baba ukamuomba pesa akupe ukafanya biashara, lakini sio kuolewa kwa umri wako huo.
Antuni, jambo?
Jambo, shikamoo baba Mwanaeli.
Marhaba, za nyumbani?
Nzuri.
Wema.
Kwema.
Haya.
Alafu mzee wewe ujanja. Kiasi kwa acheza bao hajui hilo.
Huyo anajua kucheza.
Anajua kwambia nani. Mimi kwa sababu hapa na mzidi na mfunga goli tatu goli nne mwizi mbogo.
Wewe ndugu yangu vipi, tulia.
Angalia wewe kaya
Yaani mzee Zongo toka asubuhi upo kijiweni. Unaacha kufanya kazi ili upate pesa kwa ajili ya kumsomesha mtoto yule. Inafika stage unakaa kijiweni unasema wewe na kahawa na kahawa.
Wewe inakuhusu nini?
Sasa angalia usitoshe sasa.
Wewe inakuhusu nini mambo ya nyumbani kwangu?
Yule mtoto unataka kumuozesha.
Mambo ya nyumbani kwangu wewe inakuhusu nini bwana?
Yeah.
Wewe itakuhusu nini?
Ndio hivyo mzee Zongo. Usitoshe mwanao anasoma sasa.
Wewe inakuhusu nini?
Ni ukweli usitoshe mwanao anasoma.
Mambo ya nyumbani kwangu watu wengine bwana. Hivyo una
Yule anasoma?
Yule anasoma mtoto mdogo anataka kumuozesha mzee Zongo.
Sema faza nini?
Yeah.
Mambo ya familia mngeachana nayo.
Kuna vitu vingine katika jamii vitu tuingilie kati swala kama hilo. Mtoto bado mdogo anataka kumuozesha. Yule mtoto kusoma mtoto.
Kumuozesha?
Eh.
Hivi mama, hivi na wewe umeafiki mimi niolewe mama yangu jamani?
Hapana mwanangu. Ila wewe unajua babako mimi simuwezi, babako mkali. Nikiongea na chochote hata anielewi. Mimi mwenyewe inaniuma.
Sasa mama, mimi na umri unaolewa naenda kufanya nini?
Hapo mimi ndo nakushangaa. Umri bado mdogo. Utaenda kuongea nini kwa mume? Utaenda kufanya kazi gani? Wewe acha tu.
Ongeeni. Mwantumu, ongeeni. Mambo ya ndani mnatoa nje.
Hapana. Hapana baba Mwantumu.
Kila neno nikiliongea mimi nalitoa nje. Mwantumu, kama hutaki kuolewa, unataka nini?
Mume wangu, angalia hata likaili kwa mume anaenda kufanya nini mume wangu huyu? Hata mimi kunioa hivi ba Mwantumu.
Unataka nini? Kama hutaki kuolewa, unataka nini?
Inaniuma ujue.
Lakini baba, mimi hapa kwa umri wangu kuolewa hapana baba. Mimi nilikuwa naombi kama inawezekana nitafutie tu hela kidogo nifanye hata biashara ndogo ndogo, lakini kwenye kuolewa baba yangu hapana.
Unataka hela? Si ndio hivyo unataka hela? Sasa ngoja nitafute. Nitakupa ufanye biashara. Kuwa na amani.
Sawa.
Cheza mfundishe.
Wewe bro tulie mimi nikuonyeshe. Hii hapa.
Anakula.
Hiyo. Twende kazi, twende kazi, twende kazi.
Wewe tulia kufundisha sio na.
Hey. Hey, habari zenu ndugu zangu.
Ah, father shikamoo.
Habari vipi?
Salama karibu.
Safi. Sasa nimekuja na mambo mapya. Nina vyumba hivi. Sasa hivi nafanya udalali vyumba hivi viwili nauza. Na nyumba moja kali.
Ah?
Eh. Ukipata mtu sasa basi utanistua.
Ah, hilo faza ondoa shaka kabisa. Yaani
Mimi nakuaminia wewe. Achana na huyu, huyu si mpinzani.
Eh.
Eh.
Alafu mbali na hivyo sasa hivi watu wengi sana ambao wanatafuta vitu.
Basi haina tabu.
Basi.
Leo nilikwambia ana nyumba, kuna nyumba inauzwa.
Huyu usimsikilize sana. Unajua baadaye nakuja.
Kwanza ondoa shaka hizo.
Haina tabu.
Karibu sana.
Haya.
Mimi ninavyokuambia hivi, huyu mzee mwisho wa siku ataishia kwenye nyumba za kupanga. Hiyo nyumba yake pale anaiuza.
Sana uza nyumbani anaishi wapi?
Anaishi wapi? Sasa nataka kumpeleka shule yule mwanae siku hizi aende shule, aende shule sasa hivi.
Sema ndi shule diada.
Oa, twende. Twende huko.
Mwantumu.
Abe baba.
Leo nakupa msingi. Nakupa hela ya msingi. Sasa